Muda wa kazi unaotumiwa katika idara ya elimu msingi ni moja ya changamoto iliyowasilishwa katika sherehe za Mei Mosi mkoani Pwani, ambapo imeelezwa hauzingatiwi kwa mujibu wa sheria ya kazi namba 6 na 7 ya mwaka 2004 inayomtaka mfanyakazi afanye kazi kwa masaa 9 tu, ambapo wao imeelezwa kuwa wamekuwa wakifanya kazi zaidi ya muda huo. Akisoma risala ya wafanyakazi wa mkoa wa Pwani katika maadhimisho ya Mei Mosi, katibu wa chama cha wafanyakazi wa viwanda, biashara, taasisi za fedha, huduma na ushauri TUICO mkoani Pwani, Neema Wilbard, amesema kutokana na hali hiyo wameomba waajiri wa walimu wa shule za msingi kuzingatia sheria za kazi sambamba na kutaja changamoto zingine.
Baadhi ya waajiri na mashirika binafsi kukiuka sheria, kanuni na taratibu za ajira kwa wafanyakazi, mfano watumishi kutokupewa mikataba ya ajira, kutolipa mishahara iliyopitishwa na serikali, kutokutoa matibabu kwa wafanyakazi, kutoa ruhusa wafanyakazi kwenda likizo kwa visingizio vya uhaba wa watumishi, kutowathibitisha watumishi kwa wakati na hata wengine kukataa uwepo wa vyama vya wafanyakazi maeneo ya kazi na kuwakatalia kushiriki sherehe za Mei Mosi, kutoa vitisho kuwafukuza kazi wakiendelea kujihusisha na vyama vya wafanyakazi. Mfano wa waajiri hao ni Lake Group, HMJ Chalinze, Samaki Investment Bagamoyo na BCG Chalinze. TUCTA inawataka waajiri wa namna hii watimize wajibu wao kwa waajiriwa ili kuondoa migogoro isiyokuwa ya lazima.
Akizungumza katika sherehe hizo kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Pwani Abubakari Kunenge, mkuu wa wilaya Kibiti Kanali Joseph Kalombo amesema amepokea uwepo wa baadhi ya taasisi na mashirika ambayo bado hayafuati sheria za kazi kwa wafanyakazi ndani ya mkoa huo na kutaka ofisi ya afisa kazi mkoani Pwani kuyafuatilia ili yasiendelee kuipa serikali mzigo.
Naagiza waajiri wote kuendelea kulipa madai na ikiwezekana madeni yasiyo ya lazima yasiendelee kuzalishwa au kuongezwa ili kuipunguzia mzigo serikali, mfano uhamisho. Mwajiri asimuhamishe kama huna fedha kumlipa mtumishi. Aidha, naagiza waajiri wote mkoa wa Pwani kujiridhisha kutokuwa na uvunjifu wa sheria za kazi na kushughulikia malalamiko ya wafanyakazi wao kabla hatua zaidi hazijachukuliwa. Ndugu wafanyakazi, suala la malalamiko katika sekta ya ujenzi na viwanda limekuwa linaumiza sana wafanyakazi.
Katika maadhimisho hayo yaliyofanyika katika halmashauri ya Chalinze, jumla ya wafanyakazi hodari 252 walipewa zawadi mbalimbali ikiwa ni pamoja na zawadi, pesa taslimu, vyeti na tunzo. Na hapa baadhi yao wanasema:
Kwanza ni swala la uadilifu, pili utendaji bora wa kazi, tatu mahudhurio kazini, nne ni heshima kwa wafanyakazi wenzangu. Na waasa wafanyakazi wenzangu wajitahidi kufanya kazi kwa uadilifu, kwa juhudi na maarifa ili kuinua uchumi wa sehemu zao za kazi.
Kikubwa tu ni kujituma, kushirikiana na watu na kufanya kazi kwa ari. Pia napenda kuwashauri na kuwasihi watumishi wenzangu wa umma waweze kujituma na kufanya kazi kwa hodari. Serikali inawaona, serikali inatujali.
Kutoka Chalinze mkoani Pwani, Juliet Ngarabali, Mwananchi Digital.